Mmekuwa mashahidi wa jinsi ambavyo tumekuwa tukiendelea na kasi ya ujenzi. Kuna wengine mmekuwa mkipita wakati wa usiku na mmetukuta tukiendelea na kazi. Sasa hivi tunachoendelea nacho ni kuhakikisha kwamba tunashindilia au tunarejesha udongo katika misingi yetu. Lugha ya kitaalamu tunasema ni backfilling. Na zoezi hili tumesema litamalizika baada ya siku moja na nusu. Kwetu sisi ukisema siku tatu ina maana ukisema usiku na mchana unaigawanya mara mbili. Kwa hiyo tutafanya kazi siku ya leo, siku ya kesho tutakuwa tunamalizia. Na baada ya hapo kitakachoendelea ni upangaji wa mawe ambapo ni hard coals zitapangwa juu ya eneo la msingi. Wakati huo tunaendelea kufunga nondo ambazo zitakatiza kwenye hizi nguzo. Nondo hizo kazi zake ni kuhakikisha kwamba zinaongeza uimara wa msingi wetu ili mitambo na mashine zitakazowekwa juu ya jengo hili, yani sakafu hii, haitaweza kupata athari yoyote msingi wetu ambao tumeujenga. Na tunatarajia ifikapo tarehe 10 tutakuwa tunamwaga jamvi. Tarehe 10 mwezi ina maana ujao tutakuwa tunamwaga jamvi. Na kwa haraka haraka tumetengeneza crash program ya ndani. Ifikapo tarehe 20 mwezi wa 11 sisi tutakuwa tayari tumeshapaua. Na nikisema tumepaua ina maana kwamba kazi nyingine za ndani zitakuwa zinaendelea. Ina maana kazi za mabomba, kazi za umeme, plastering zitakuwa zinaendelea kwa sababu utakuwa una basement na ghorofa ya kwanza. Ina maana kazi hizo nyingine zitakuwa zinaendelea katika hizi floor za chini. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ya hali halisi ya ujenzi unaoendelea kwa sasa.
Jina.